Kwanza ya taarifa za TV47 Matukio, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amejiuzulu rasmi kutoka wadhifa wake kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana kufuatia shinikizo kali kutoka kwa viongozi wa kitaifa na umma baada ya kutoa kauli zilizotafsiriwa kama kusherehekea kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga. Kauli hizo zilizorekodiwa katika video iliyosambaa mitandaoni zilionekana kumuhusisha Kahiga akisema kuwa eneo la Mlima Kenya sasa litafaidika zaidi kwa sababu ya kifo cha Raila, akidai kuwa Mungu aliingilia kati kwa kumchukua kiongozi huyo wa upinzani. Matamshi hayo yameibua ghadhabu kubwa, hasa yakizingatiwa kuwa taifa bado linaomboleza. Baraza la magavana lilijitenga na kauli hizo na kuitisha kikao cha dharura hii leo, ambapo uongozi wa baraza ulieleza kuwa matamshi ya Kahiga hayawakilishi msimamo wa magavana wa Kenya.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga, and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much. How do you say that in
Mwenyekiti wa kitaifa wa